Kuna mtu Jumaa kama Ijumaa ulikuwa unatengeneza kitu na kisu ukachi damu damu, ni wewe ulijichinja wapi? Wapi
Nilijikata kabisa sehemu ya kwanza.
ulijikata? Hata paonekani.
Nilijikata kwenye mkono
Weka maiki eh?
Nilijikata mkono nilikuwa namenya mihogo.
Eh. Hata hapaonekani, yaani ndani tu ya muda mfupi.
Nilijikata.
Unaona, siku kama Ijumaa
Ndio.
sio uzumu sasa, mshikwa matumu sio zumu sasa, unabii uniti hapa alijikata alama hii hapa, eh? Kingine akapa wewe ulikuwa unamenya nini ukajichinja?
Nilikuwa namenya mihogo.
Na ulikuwa unakata miogo. Ay, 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 ay. Hii miogo leo ina kazi. Wapi ulijichinja? Huyu ni Ijumaa ya siku ilikuwa lini? Ijumaa ya wiki ya mwezi gani? Huyu yeye ni kibichi kabisa. Unaona? Njoo, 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 njoo. Njoo. Zoom. Unaona? Alijikata kisu. Juma ngapi? Ya wiki gani?
Ya wiki hii.
Wewe nakufungua, lakini kesi sana ni hii hapa. Hii. Na siku hiyo mlikuwa mmegombana. Haukuwa na amani. Mlikuwa mmegombana nini? Yeye alikuwa ameacha kuacha hela ya nanili ya nani Sukuna. Niambie, mlikuwa mmegombana nini?
Hapana, baba, tulikuwa hatujagombana.
Mbona sasa ulikuwa na hasira? Ulikuwa umemkasirikia nani? Mume?
Hapana.
Jirani?
Nilikuwa nimetoka tu huko nimevurugwa.
Umevurugwa. Sasa ulikuwa umevurugwa na nini? Matope ya kupanda mpunga au? Wewe umekuwa jamaa umeshindana nini?
Nilikuwa huko kwenye biashara tu, nilikuwa
Aya basi, hivyo sasa ndio kweli. Sasa unataka kuniambia eti nilitoka nimevurugwa, umevurugwa na nini? Aka kaone. Unaona, shida sio kuvurugwa, shida sio kujikata, ila anga lilianza kuvurugwa, wakavurugana mpaka na damu ikatoka, mapepo yakafurahi. Unajua nini? Uwezo wako wa mkono wako. Amesema nitabariki kazi ya nini? Ho, kama mkombana msamaha, chochote utakachokifanya na yeye atakachokifanya, damu hii haitawaruhusu muende hatua nyingine. Mliombana msamaha? Kama mjaombana niambie hapa hapa, niwapatanishe hapa hapa. Mliombana? Aya, kamlete, nenda. Tembea na Yesu. Nenda kamlete, mshikane huko. Amen. Tembea na Yesu. Msaidie. Kuna mambo kwenye maisha mnaweza mkaona kawaida, lakini uwezo ule wa anga hawatofasiri hivyo. Bible inasema akamwambia Gideon, tafutie. Akamwambia Gideon, nenda kwa uwezo wako kamkomboe nani? Manase. Kaikomboe nyumba ya Manase. Tafutie hilo andiko nikuonyeshe kitu hapo. Kama ningekuwa shujaa, kama ningekuwa shujaa. Kama ningekuwa shujaa. Oh my God. Unaweza ukashangaa ndoa inaanza kuingia kwenye shida. Hawashughuliki na ndoa kwanza, wanashughulika na baraka, anga la baraka za ndoa. Wanashughulika huko kwanza. Leo si umebarikiwa? Leo si umeona kitu cha ajabu? Nataka kwenye anga lako uanze kuwakamata huko huko. Umeona panya anavyokamatwa na paka haraka tu kabla hajashika njia ya shimo lake. Yaani wakati anachangamka aende kwenye njia yake. Huo unawakamatia wapi? Ya nini? Unawakamatia wapi?
Yaani kabla hawajaleta huo ugonjwa waliosema apate ugonjwa, umewakamatia wapi? Kiswahili cha kisasa tunasema wakamatie shingoni. Amen. James, ulivyo mpole hivi, alafu wote mmepatana wapole, ila ni wakorofi. We, shida nini sasa mwanangu? Ah, yeye nilimwelekeza afanye hivi, hakufanya. Haya, kwa sababu mmeshaelewa shida iko wapi, msameheane basi. Mwambie mke wangu nisamehe, alafu.